Naona watu tunabarikiwa sana na masomo ya mahusiano zaidi, eh? Si ndio? Ni wakati wake, yani lazima tu, haikuepeki. Haikuepeki, lazima tujifunze. Na siku zote usiyachukue kama entertainment. Yaani kila mtu atakuja katika modality tofauti akifundisha mahusiano. Lakini take it serious. Usichukulie kama entertainment. Yatakusaidia. Nobody is perfect. Yaani wewe unaweza ukaamua kutafuta mchumba kwa kuchukua vitabu na kusoma sifa za mchumba bora na ukakesha, bado ukatoboa, ila ukatoboa upande tofauti na uliokuwa umefanya nini? Haya, yani hili swala huwa linakuwa na taratibu na kanuni, ila hakuna kanuni maalum. Sio, unanielewa? Zaidi tu ya kumuomba Mungu kukusaidia. Na ikiwa umeenda katika taratibu sahihi za kumuomba sana Mungu, akikupa msengenyaji, huyo ndio alikuwa type yako. Yaani wewe Mungu ameshakupima kuona wewe utamudu. Sawa bana? Akikupa wanaita nani? Baby nani? Mtoto wa mama eh? Sawa tu. Yaani hata mdada ukipewa mtu wa namna hiyo, jua huyo wewe unamudu kumsaidia. Yaani tutasaidiana tu, ndo maisha. Kuna swali limegusiwa la habari za matunda ya bustani. Yaani majibu yaliyojibiwa hapa ni sahihi kabisa. Na hili swali huwa mara nyingi kwa fungu mtu anaweza asikuelewe. Sawa? Unarudi naye katika reality. Na wengi huwa ni Waislamu wa wana knowledge hiyo sana na wanaifundisha sana. Kwa hiyo nasema hivi kwa sababu nimeshakutana nalo mimbarini, yani kama hivi umeruhusu, mwenyekiti aliruhusu swali nikiwa kwenye mahubiri ya majuma mawili, ilikuwa ni katika mtaa fulani, kuna vijiji fulani huko Kigoma. Akaruhusu swali likatoka straight, na wewe mhubiri umepanda mimbarini, alafu mtu analisimamia tena kwa vithibitisho anavyovijua yeye, unalijibuje? Uwezo ukamwambia tu bwana, Biblia imeandika hivyo hivyo, haibadiliki, yaani wewe utaki usitaki. Wanajua hujafanya nini. Mwelezee, yani majibu yako katika scenario hizi zilizozungumzwa. Jambo la kwanza, muulize aliposema nendeni mkazaane mkaongezeke, walitakiwa wazaane kwa njia ipi? Si ndio bwana? Akimaliza hapo, nenda tu katika step ya kila hatua mpaka kula tunda. Shetani akamtokea nani? Akamwambia ati Bwana amewazuia msile matunda yaliyo katika mti yote ya bustani. Akamwambia hapana, tumeambiwa yote twaweza kula isipokuwa matunda ya mti wa uzima wa ujuzi wa mema na nini na mabaya. Sasa muulize, yale matunda mengine yote waliokuwa wanaweza kula ilikuwa ni matunda gani? Alafu ujuzi na mema mabaya kama ndio huo, twende kwenye hatua iliyofuata. Hawa akamega akafanya nini? Sasa alimegaje? Alafu alipoona ni tamu akalibeba akampelekea nani? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hayo usihangaike kutumia mafungu mengi. Watu tunawajibu hivyo tu kwa saikolojia fupi sana na wanabaki hawana la kuzungumza. Bwana atubariki sana. Ni dhahiri ya kwamba muda wetu umekwenda na sasa hivi ni saa 3:40. Kwa mujibu natakiwa niwe nimemaliza saa 3 na dakika saa 4 dakika 10 Kwa jinsi ambavyo nimepata takwimu kwamba ndani ya nusu saa. Yes, na tumruhusu Mungu atuongoze. Tusimame na wimbo wetu namba 172. Tuimbe kwa furaha sana na kwa sauti kubwa, tukiamini tayari tuna furaha. Karibu mwimbishaji. Nategemea tuimbe kwa furaha sana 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 sana. Waimbaji wameweza kuimba habari za furaha ya mbinguni, na ni kweli ufalme wa Mungu umekaribia. Tunapokwenda huko ni furaha tupu. Karibu mtu wa Mungu, tuongoze wimbo namba 172, mfalme wetu.
Mfalme wetu atuita, tukae karamuni mwake, itakuwaje nasi kule Bwana ajapo? Bwana ajapo ndugu, Bwana Sisi tunapokungojea, tusiogope kukuona ujapo Bwana. Bwana ajapo, ndugu, Bwana ajapo, itakuwaje na sisi Bwana akija?
Mtakatifu Baba yetu, muumbaji wa mbingu na nchi, jina lako na litukuzwe sana katika masaa ya jioni ya leo. Asante kwa jinsi ambavyo umezungumza nasi katika masaa matakatifu haya kwa kipindi chote cha juma hili tangu tulipoanza siku ya kwanza hadi tukiwa katika masaa matakatifu ya Sabato. Tunayo kila sababu ya kusema asante Bwana. Na sasa tunakualika ukanizungumze nasi kwa mara nyingine tena kupitia neno lako uliokwisha kuliandaa. Yesu Kristo, tuandae nasi tufae kwa ajili ya ibada hii, ikiwa ni miongoni mwa ibada zinazotusogeza na kuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda nasi tunafurahi kufundishwa nawe, katika jina la Yesu, amina. Leo tutakuwa na mwendelezo wa masomo yetu kama ambavyo tumekuwa tukiendelea, na leo tupo somo la sita lenye kichwa kinachosema ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu nini? Ibada. Ufalme wa Mungu na ukweli kuhusu ibada. Tumekuwa tukijifunza habari za ufalme wa Mungu ya kwamba umekaribia, na hivyo mimi na wewe imetupasa kuchukua tahadhari kwamba muda wowote Yesu anakuja na historia ya dunia inakwisha. Aidha wewe ulikuwa umeshaingia kwenye mahusiano, hujaingia, historia itafanya nini? Itafungwa. Ndio maana hata wanafunzi walidoubt kuhusiana na hii swala. Watu pia walimuuliza hata Yesu kwamba hivi huko kutakuwa na kufanya nini? Kuoa au kuolewa. Yaani maana kuna watu walikuwa na hofu kwamba je, dunia ikifungwa historia leo hii na hajaoa inakuwaje? Na kuna kampeni inaendelea sana. Kuna watu wanafanya mambo mengi, ni Waadventista wa Sabato, maana ya Wakristo wanacheza sana na dhambi ya uzinzi kwa kasi. Kwa hiyo alafu kuna mtu akaniambia, ilikuwa ni juzi tu hapa. Akaniambia, mtumishi, wewe endelea kuwa hivyo unavyokuwa. Yaani unasikia hiyo sentence. Ila aisee, inauma sana kuchomwa moto na Michael Jackson. Yaani kwamba inauma kiasi gani ukachomwe moto na nani? Na Michael Jackson. Yaani anasema kwamba Michael Jackson sasa unafikia anawaza mbingu tena. Huyo alienda motoni. Yaani anakuambia hivyo. Lakini alikula raha zote za dunia unazozijua wewe. Umesikia kauli? Sasa hivi mimi najifikiria mtumishi nikijibanabana afu baadaye nikaenda motoni. Huku sijafaidi, bado na mbinguni nisifanye nini? Akaniambia Mungu anawajua walio wake. Na sio kuwajua tu, anafanya nini? Anawaita. Kwa akasema kama mimi ni miongoni mwa watu wa Mungu ataniita tu. Yaani hata nikikaribia kufa ataniita. Maana hata Paulo alikuwa mbishi sana, alifanya mambo mengi ila akaitwa kwa lazima na akafanya nini? Kwa hiyo yeye anaamini kwamba Mungu anawajua walio. Hiyo kampeni ni mbaya. Tutacheza na dhambi mpaka tutasahau kama muda umefanya nini? Umekwisha. Kwa nini tujifunze habari za ibada? Ni kwa sababu ufalme wa Mungu hata mbinguni ibada zinaendelea, na leo tupo kwa ajili ya ibada. Na asubuhi tutakuwa katika ibada ya Sabato takatifu kama ambavyo tumekuwa na desturi ya namna hiyo iliyoanzishwa na Mungu na kuakisiwa na wanadamu au viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu. Na hivyo katika utangulizi tunalo fungu elekezi ambalo linapatikana katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 5 na mstari wa 10 hadi wa 11. Kama kuna mtu anaweza kusoma kwa sauti, hata ukisoma unaangalia hapo, haina shida, maana ni yale yale. Hebu na mtu atusomee hapo. Kama mpo mimi nasoma. Anasema ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha nini? Cha enzi. Nao huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, Navyo vikaumbwa. Msingi wa ibada kwa Mungu ni kwa sababu tu yeye ndiye aliyeviumba vyote. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutajikita tu katika aina za ibada, ndio ambako nitafundisha sana kwa sababu muda wetu umeshakwenda, lakini ibada zinafahamika. Tunapozungumzia ibada katika hali ya utangulizi, neno ambalo linafahamika moja kwa moja likiwa linaashiria unyenyekevu, hekima na kicho mbele za Mungu sana sana, kwa sababu ndio naizungumzia ibada hiyo. Tunapozungumzia hekima na kicho au unyenyekevu, utulivu wa hali ya juu, heshima ya hali ya juu, hiyo ndio ibada. Yaani sio tu heshima na sio tu kicho na sio unyenyekevu tu, ila wa namna gani? Wa hali ya juu. Yaani kuna watu ni wanyenyekevu, ila unyenyekevu mbele za Mungu ni unyenyekevu wa hali ya juu sana. Yaani katika viwango vya juu ndio tunauita unyenyekevu, huo ndio ibada. Yaani kicho, hekima na heshima tunayoonyesha mbele za Mungu, huko ndio kuabudu. Kwa hiyo kama tutakuwa na tuna kitu tunakinyenyekea sana, au kuna kitu nakiheshimu sana, kuna kitu ninakipa thamani sana, ibada yangu imeelekea huko kati yangu mimi na hicho kitu. Si tunaelewana hapo sasa? Ha? Tuko pamoja? Yaani tutakuwa tunakwenda kwa slide zetu. Hayo ndio mambo yanaendelea. Lakini msingi wa ibada ni kwamba hata Adam na Hawa walikufanya ibada tangu pale Mungu alipowaacha, alipowakabidhi bustani ya Eden na maisha yakaendelea. Ibada zilifanyika kama kawaida. Kama kawaida. Na hata mbinguni malaika wanafanya ibada, na fungu limeanza kuonesha kwamba wale wazee 20 na ngapi na wanne wanaokizunguka kiti cha enzi, yaani Nabii Yohana anaonesha wakiwa wakifanya nini? Ibada mbele za nani? Za Mungu, wakimsifia ya kwamba yeye ndiye muumbaji wa vitu vyote. Walimwabudu. Yaani unapozungumzia ibada unazungumzia kuabudu. Kwa hiyo Mungu anaabudiwa kwa sababu yeye ndiye muumbaji na anastahili sifa hizo na heshima hiyo. Kwa baada ya dhambi ndipo ibada halisi ya Mungu ya kumwabudu Mungu ikaanza kuchafuliwa. Yaani dhambi ilipoingia ikatawanya ule uhusiano, ule unyenyekevu, ile heshima na kile kitu ambacho mwanadamu alipaswa akioneshe kwa Mungu na alikuwa akikionesha mbele za Mungu, kikaanza kufanya nini? Kupotea. Mungu hajapoteza, ila mwanadamu ndiye alipoteza. Tunaelewana hapo? Bado Mungu anatuheshimu tu. Maana tunatenda dhambi bado anaturuhusu tu. Neema hiyo aliyotupatia ni heshima kubwa sana kwetu sisi wanadamu. Tuendelee, lakini katika habari za ibada zipo aina za ibada. Kuna ibada za kimizimu, lakini zipo ibada za sanamu, na zipo ibada ya kumwabudu Mungu mwenyewe, Mungu muumbaji, lakini pia ibada kwa miungu. Tunapozungumzia ibada za mizimu ni vitu ambavyo vinaeleweka. Yaani hizi ni ibada za kuabudu, hususan tunazungumzia ibada za wafu. Yaani inasadikika mtu aliyekufa. Tunapozungumza mzimu ni kitu kwamba mtu fulani labda alikufa, ila inasadikika yu hai, akitokea katika mazingira au katika taswira asiyoweza kushikika kiuhalisia, lakini ana uwezo wa kunena au ana uwezo wa kutoa huduma kwa wanadamu. Ndio maana kuna watu utakuta wanahangaika na ulinzi kupitia waganga wa kienyeji kwa kufanya kupiga ramli, lakini penda kwenda kufanya mazindiko. Huo ndio mfano wa ibada za umizimu, kwenda kufanya matambiko, kwenda kufanya ibada makaburini. Hizo ndizo ibada za umizimu. Na yapo hadi leo makanisa ambayo bado yanaendesha ibada za wafu. Hizo ni ibada za umizimu. Maana aliyekufa hana ijara tena. Kadri tunavyokuendelea tunajifunza, hakuna mfu anayeweza kuongea, hakuna mfu aliye na mawasiliano na mtu aliyeko wapi duniani hai leo hii. Sasa tunapokuendelea, hizo ni ibada za shetani. Shetani alileta msingi wa ibada ya kumtukuza, na yeye ndio muasisi. Yaani anajaribu kuvaa taswira ya mtu aliyekufa kuja kuzungumza na mtu aliye hai duniani, na hivyo kusadikika ya kwamba na mjomba wangu nimeongea na mama yangu na sasa ameniambia kinachoendelea. Sikiliza, shetani ana uwezo wa kuona na kutambua kinachoendelea leo duniani, akakifahamu vizuri, na shetani anatunza kumbukumbu vizuri kuliko sisi. Tunaelewana hapo sasa? Shetani ana kumbukumbu vizuri kuliko sisi. Yeye anakwenda kwa plani. Bahati mbaya sana Wanadamu tunakwenda pasipokuwa na plani, ila shetani ana plani na anatembea ndani ya plani yake ili nimfute mwanadamu, kwa sababu alikuwa na mchungu, kwa sababu alikuwa na mheshimu sana babu yake, akapitia hapo. Watu leo wanaamini msaada kupitia umizimu, ndio maana tunahangaika. Uwezekano wengi tumo tumeshachanjwa chale nyingi sana. Mwanangu, unapokwenda kusoma kuna watu wataiba akili yako. Ila bibi yako ni mtaalamu, anakufinyanga vizuri na hakuna atakayeweza kukuibia nini. Si mlikuwa mnasikia hizo imani kwamba eti unashangaa mtu fulani anakuwa mzuri, baadaye mwisho wa siku matokeo yanatoka hola, yule alikuwa anaonekana wa kawaida amekwenda. Kumbe yawezekana mtu ulibadilishiwa namba ya mtihani pasipokuwa na uelewa. Leo hii unaamini ulibiwa akili kwa namna gani? Kwa uchawi. Watu wamefanya mazindiko, ndio mfano. Lakini Biblia inasemaje juu ya ibada hizo? Anasema msiwaendee wenye nini? Wenye pepo wala wachawi, msiwafuate ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana. Yaani Mungu anasema tunapowaendea wachawi, waganga wa kienyeji kupiga ramli, aidha kufanya ibada katika makaburi, tukiamini tunazungumza na watu labda waheshimiwa fulani waliokufa au mtu fulani katika ukoo aliyekwisha kufa, tunakwenda kupokea unajisi pamoja na watu gani? Yaani maana yake mtu anayefanya ibada za umizimu, ibada za namna hii amenajisika. Yaani ndio sentensi fupi. Maneno machungu haya, afu makali sana eh? Kwema. Kuna amani? Ipo. We kama ulifanya hivyo, nenda tu kamlilie Mungu anakusamehe. Mungu wetu ni Mungu mwenye rehema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huo ndio ukweli. Tukienda katika ibada za sanamu, ibada za sanamu ni zile ibada ambazo zinahusisha vitu vilivyotengenezwa kwa mikono yetu na kuvipa heshima sawa sawa na heshima aliyostahili kupewa nani? Mungu. Yaani mnakuta kama ni kitu mtu anakichonga. Hujawahi kusikia watu wanaabudu miti, wanaamini kwenye ile miti kwamba ndio kuna, hata Wabudha wanaamini, wengine wanaabudu kwenye ng'ombe, sanamu ya ng'ombe imetengenezwa. Hata Biblia imeshuhudia hayo, pamekuwa na ibada za sanamu nyingi. Leo hii bahati mbaya hadi kuna makanisa yamefanya sanamu nyingi, hususan tunazungumzia sana hii sanamu ya Yesu Kristo. Kuna Bikira Maria, ndio sanamu ambazo zina trend sana na watu wameamini juu ya hizo. Ni dhahiri tu ya kwamba zile ni sanamu kama sanamu zingine. Mungu hakushindwa kusema ya kwamba mtakapofanya vitu hivyo nitawasikia. Bado alionya ya kwamba na tusifanye sanamu ya namna yote yenye mfano wa kitu chochote, aidha kilichoko wapi? Mbinguni, kwani vya mbinguni ni vichafu, vya mbinguni vitakatifu. Lakini Mungu akazuia kutengeneza mfano wa kitu kilichoko wapi? Mbinguni, wala kilichoko wapi? Duniani, wala kilichoko wapi? Chini baharini, mara popote pale. Akaonya. Ibada inapaswa kuelekezwa kwa Mungu peke yake ambaye ndio muumbaji wa mbingu na nchi. Sasa ibada hizi zina trend na wakati fulani watu wamezibeba. Nilitamani leo ningefundisha chimbuko halisi la Rozari tangu inapoanza, muasisi wake mpaka ilipotengenezwa hadi wakaitoa kuitwa Rozari. Lakini kwa bahati mbaya muda wetu hautoshi. Lakini nikwambie, tafuta muda, soma. Yawezekana una rafiki yako, una ndugu yako, una mama yako, una ndugu yako, una wewe mwenyewe umeivaa, and you trust on it, you are lost my friend. Kwa sababu Mungu haji katika miujiza ya sanamu unayoitegemea. Mungu ananena na wewe katika maombi, zungumza naye atakusikia tu, ila sio kupitia sanamu. Mungu afanye nini? Hizo ndio mifano ya ibada ya sanamu. Na Biblia inajaribu kuzungumzia habari hiyo, anasema kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya namna gani? Biblia inasema ikimbieni ibada ya namna gani? Usishirikishwe, usishirikishe wala usishiriki. Hivi unanielewa hiyo sentensi hizo tatu? Yaani usishirikishe au usishirikishwe na wala usishiriki. Ibada ya namna yote inahusiana na sanamu. Yaani Mungu amesema ikimbieni ibada ya namna hiyo, maana hayo ni machukizo mbele za nani? Zaburi inasema ya kwamba sanamu hizi tunazitengeneza zina midomo lakini haziongei, zina macho lakini hazioni, zina pua lakini hazisikii. Lakini stili mwanadamu katika kile kitu ambacho hata yeye anakizidi sifa bado anakiamini na kukipa heshima. Ndio uone jinsi ambavyo dunia imechanganywa. Yaani dunia inachanganywa kama ambavyo tuliona jana kwamba hata utakatifu wa Sabato ya Mungu unahamishwa na mwanadamu Na bado mwanadamu anaisikia sauti ya mwanadamu mwenzake. Sikiliza, shetani yupo kazini na atafanya kazi mpaka nafasi yake ya mwisho. Ila kama mimi na wewe tutatake something, yani tutachukulia mambo kuwa easy, shetani hachukulii easy. Na nikwambie, sisi tunafanya mzaha, sisi tunataniana, lakini shetani atani, shetani hana mzaha wala hana sababu yoyote ya kufanya any kind of joke. Yaani ukimake contract na shetani, that's deal done. Yeye angalia ulifanya bahati mbaya, wala ulikuwa una test mitambo, wala ulikuwa unafanya nini. You will be a super agent. Kwa hiyo wakati fulani na sisi tunakuwa waasisi wa ibada ya sanamu hizo. Lakini sikia, kuna ibada kwa miungu. Ibada za miungu, tunapozungumzia miungu inaweza ikawa ni vitu ambavyo havishikiki, sawa, kwa tafsiri nyepesi, lakini kuna vitu tunavipa heshima, tunavitanguliza sana kuliko Mungu. Na anasema watu wamekuwa wakiamini juu ya viumbe ambavyo vipo, Mungu alijaribu kuviumba na nini, lakini wanajaribu kuvipa sifa. Ni dhahiri tu ya kwamba hata sisi kuna wakati fulani tumekuwa na miungu yetu. Fedha mara nyingi imekuwa ni miungu ya watu wengi. Yaani usione tu watu tunateseka, lakini ni kwa sababu tunatafuta hadhi fulani katika maisha ya ulimwengu huu. Na ndio maana tunakuwa na miungu yetu midogo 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 midogo. Kwa hiyo miungu nayo hizi ni ibada. Yaani kama kuna kitu wewe unakipa heshima zaidi kuliko Mungu na utukufu, basi na mamilioni ya watu wamekuwa wakiangamia, na kwa sababu wengine walijua au wengine hawakufanya nini? Hawakujua. Yaani hata mimi naweza kuwa nina miungu yangu tu naitumikia, lakini kwa kujua au kutokufanya nini? Yaani kuna kitu nimekivalue kuliko Mungu, nimekipa heshima kuliko Mungu. Yaani hata kama ni mpenzi wako umempa heshima sana kuliko Mungu, huyo ndio miungu yako yani. Kamungu kako ndio wako. Maana kuna watu wanapenda kunyenyekewa sana, si ndio bwana? Sasa unyenyekevu unapitiliza. Sometimes tunazungumza hapa kanisani, jamani, tunahitaji tufanye maendeleo ya kanisa. Jamani, hata 1000 moja, mtu wa Mungu anakuambia hali hii ya Januari au Februari ni mbaya sana mjoli. Februari ni ngumu. Lakini jioni akisikia baby, mimi nilikuwa najihisi sina hamu ya kula, anakuja mwenyekiti chair, unajua hali hizi za Februari unaweza kuwa na 2000 ya karibu hapo. Ikipatikana ile 2000 ya karibu, anakwenda kununua chipsi, analeta, kwa sababu baby amesema ajisikii kula nini? Cafeteria. Lakini kanisani amesema Februari imeingia ikiwa imebinuka, yani haieleweki kama huku ndo mbele au huku ndio. Anasema mimi hapa kama ni mafuta tayari nipo kwenye choki naisubiri tu UE. Kuna jamaa anapenda kutania ndugu yangu, ananiambia kuna kuni zinauzwa huko. Sasa yeye anaishi maisha yake anatembea kwenye kuni, ila bebe anatembea kwenye chips. Yaani ni suruba. Hayo ndio mahusiano ambayo yanasababisha watu walalamike. Kwa sababu tunaingia bila kujiandaa kuhusiana. Yaani unajua shida kubwa ni kwamba tunaingia kwenye mahusiano bila kujiandaa namna ya kufanya nini? Ya kuhusiana. Vivyo hivyo hayo yanaweza kuwa ni miungu kwetu sisi, maana tunayapa nafasi kubwa katika maisha yetu kuliko nafasi ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na habari za miungu amejaribu kusema hapo katika Kutoka ya kwamba msiwe na miungu mingine ila nani? Yaani ni agizo la Mungu. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila, yaani kwa tafsiri fupi, usiwe na tumungu twako unatutujua wewe kwa kutupa heshima, isipokuwa Mungu wa mbinguni. Ibada ya mwisho ama ibada ya nne ni ibada kwa Mungu wetu wa mbinguni. Imetupasa kumwabudu Mungu kwa sababu hii ndio ibada ambayo watu wanaomwabudu Mungu ni wale wanaoamini ya kwamba uhai wao u mikononi mwa Mungu. Wanaamini tumefanywa kwa mikono ya Mungu kwa mfano na sura ya Mungu. Hivyo sifa, heshima, utukufu napaswa kuelekeza kwake nani? Mungu. Na hawa ndio utawaona wakijaribu kuchumilia wokovu, wakijaribu kuhangaika siku ya ibada kwenda kuabudu, wakijaribu kuhangaika kuishi katika sheria ya Mungu, wakijaribu kuhangaika kuyajua maandiko matakatifu, wakijaribu kuhangaika Kumfahamu Mungu katika maisha yao, ili ufalme ule wa Mungu ulioandaliwa kwa ajili yetu usiokuwa na shida, kama waimbaji walivyoimba, na yeye au na sisi tukae miongoni kwao. Inapasa ibada zetu tuzielekeze mbele za nani? Tukamwabudu. Ikiwa malaika wanamwabudu Mungu, ndio maana Yesu alisema wewe kama hutaki kumwabudu Mungu, sikiliza. Yaani kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuviseme. Wewe unataka kuabudu sanamu, kama unaona ndio uko sawa, endelea. Lakini sauti ya Mungu inasema ole wako, tena ikimbie. Na wewe kama unaona unaweza ukaabudu mizimu na ukaona kwamba hapo uko sahihi, endelea. Maana Mungu bado amesema ya kwamba achana na ibada za namna hiyo. Kama wewe unaona miungu kwako ni sahihi, endelea, maana wewe ndio umeona sahihi, lakini Mungu anasema achana na mambo ya namna hiyo. Sikiliza, ni kwa sababu gani Mungu anasema hata wewe usipomwabudu bado mawe yanaweza kufanya nini? Yesu aliwaambia hata kama ninyi hamtaniimbia, hamtaongea habari zangu, ana uwezo wa kugeuza ndege wakahubiri Injili. Ana uwezo. Because God's power got no limitation. Mungu hana ukomo katika kutenda kazi yake. Kwa hiyo ibada, swala la kumwabudu Mungu ni lazima. Tunapaswa kumwabudu nani? Hatuna sehemu ambayo sisi tunaitegemea isipokuwa Mungu. Na bahati mbaya tunakubali kuisikia sauti za wanadamu. Ndio maana tunaabudu sanamu ambazo tunazitengeneza wenyewe. Ndio maana watu wanakwenda makaburini kukesha, wanakwenda kufanya mazindiko usiku na mchana. Bahati mbaya hao ndio wamekuwa na maisha ya chini, mabaya, yenye shida, wasiokuwa na amani. Sikiliza, mcha Mungu siku zote ana furaha katika maisha yake. As long as utamkuta anauguza mgonjwa mahututi, utamkuta anauguza mgonjwa asiongea, amepooza, utamkuta familia yake labda mwanamke hana kizazi, wameishi lakini wana amani, maana wanapoomba wanasikia faraja, wanasinzia. Lakini huyu aliyekwenda kupiga ramli kila siku analala anahangaika hivi, usiku leo sijaruka matandiko, sijafanya nini, nani ameniroga? Yaani maisha yake ni kushinda, ana wasiwasi, ana wahaka, kwa sababu yeye mwenyewe hana imani na ulinzi ule anaotumia, isipokuwa tu basi. Sisi tunaelewana hapo? Lakini bado watu wameshikilia huko. Sauti ya Mungu inasema ibada imwelekee nani? Sikiliza. Katika habari za ibada Biblia imeshajaribu kuzungumzia mambo. Maana ilifika hatua shetani anajaribu kuingia mioyoni mwa watu wa Mungu, hata wanafunzi wa Yesu alijaribu kuwajaribu kwa sababu walileta vitu tofauti. Lakini hata Yesu alipokuwa akijaribiwa na shetani, alijaribiwa katika tendo la kuabudu. Sikiliza, ukitaka kujua hivi ni vitu vya msingi, hata shetani alimtesti Yesu habari za kumsujudia, naye Yesu akamwambia nenda zako nani? Shetani, kwa maana imeandikwa, imetupasa kumsujudia nani? Bwana Mungu peke yake. Alafu niwaambie hiki kitu, it happened to me. Mimi nishawahi kutokea, nilipewa ahadi kemkem sana. Yaani nilipewa ahadi nyingi ambazo nikizitaja hapo unaweza ukawa unafikiri nakutania. Iliwahi kutokea bato moja ya kiroho kubwa sana somewhere. Na niliahidiwa vitu vingi, ila tu kwa sharti la kuacha kufanya maombi tena kumwombea mtu fulani. Yaani imeandikwa karatasi ya limpepa, yaani sio lim, ilikuwa ni counter book la kwa S3, limekatwa hivi, afu huku na huku imejaa, na zilizojaa ni ahadi ya kwamba bwana wewe ndio unasababisha mipango yetu ya kumuua huyu fulani isifanikiwe. Tunakuahidi vitu vifuatavyo endapo utakubali. Tutakufanya uwe wa kwanza darasani, tutakufanya ukitaka uwe Tanzania 1, tutakubadilisha yaani roho tena wewe ni PCB, maisha yako tutayageuza, physics kwako itakuwa kawaida. Niliahidiwa vitu vingi, hadi pesa, uzazi, yaani hadi familia yangu ijayo, wao sio walijuaje. Lakini sharti ni moja, usifanye nini? Shetani huwa anakwenda katika trending hiyo. Anaweza siwe shetani akazungumza na wewe, akaja mwanadamu, shetani amempitia mwanadamu, atakuahidi vitu vingi. Ndio maana leo hii shetani kupitia ahadi ya kuwapa watu mali, wameamua kuingia Freemason, wameingia kwenda kwa waganga, wamekubali kutoa kafara, kumtoa mzazi wake, ndugu yake, rafiki yake, mtoto wake, mke wake, kwa sababu ya nini? Ya pesa, sababu ya mali. That is the principle of Jesus, of devil. Kwa sababu devil anakwenda kwa njia ya promises. Anapokupromise anakufanyia some miracles ili zikuvute na uamini juu ya ile promise. At the end of the day is a lot of Christ.
Kwa hiyo tunapaswa kuelekeza ibada zetu kwa nani, watu wa Mungu? Sikiliza. Mfumo wa ibada ya Mungu upo katika vitu vikuu vitatu. Katika ibada yoyote ile lazima kuwe na anayeabudiwa. Sasa ili utambue ya kwamba wewe unafanya ibada au haufanyi ibada, lazima kuwe na kitu unachokiabudia. Yaani lazima awepo anayeabudiwa, wanakuwepo wanaoongoza ibada. Ezekieli 31 mstari wa kwanza amezungumza habari ya wachungaji wamepewa kuwalisha kondoo nani? Wa Mungu. Lazima wawepo wanaoongoza ibada, maana watasimamia taratibu za ile nini? Ibada. Ndio maana hata sisi leo tuna viongozi wanatuongoza, tuna wachungaji kwa ajili ya kuongoza taratibu vizuri za kumwabudu Mungu wa mbinguni. Lakini vile vile lazima wawepo wanaoabudu. Na hatari kubwa kwa watu wanaoabudu kama hawa, changamoto ni kwamba ibada leo hii zimeshuka kichwa, hazina heshima. Kwa hiyo anayeabudiwa inaweza kuwa ni fedha, yaweza kuwa ni kitu, yaweza kuwa ni vitu. Si unanielewa hapo? Mwongoza ibada yaweza kuwa ni wewe, au yaweza kuwa ni ndugu yako, au yaweza kuwa ni familia yako, au yaweza kuwa ni mfumo wako wa maisha ndio anaongoza ibada yako. Na mwisho wa siku wanaoabudu ukawa ni wewe mwenyewe ndio unayeabudu. Sasa angalia wewe unamwabudu nani, na anayekuongoza katika ibada hiyo ni nani, na wewe uliyemwabudu unayeabudu unamwabudu nani? Ndio jambo la msingi, maana hata waongoza ibada hawana hali nzuri kama wataongoza kundi la Mungu kuabudu vitu tofauti na nani. Na kama watashindwa kusimamia taratibu vizuri za ibada, Mungu bado anasema upanga ukatao kuwili umesimama katikati ya wachungaji watakaoliongoza jeshi la kondoo lake kwenda vibaya. Na Mungu anasema atawanyang'anya wale kondoo na kuwalisha yeye mwenyewe, alafu atashughulika na wachungaji wa namna hiyo. Kwa hata sisi tusije kuwa watu ambao tunashindwa kuongoza watu katika ibada. Yawezekana wewe na mimi ni mwongozaji wa ibada za sanamu pasipo kujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa epuka kuwa mtu wa namna hiyo. Muongoze mtu katika ibada. Ndio maana tunawapa nafasi ya kwenda kutoa wito, waiteni watu waje katika ibada ya nani? Ya Mungu. Sasa wewe muda wa ibada ndio unamchukua rafiki yako mwende mkatalii. Ndio muda wa ibada unamchukua rafiki yako unasema mnaenda out. Manake wewe ni mwongozaji wa ibada, ila sio ibada ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya muhimu katika ibada. Vipengele vya muhimu katika ibada. Kwanza, ibada yote lazima itakuwa na nyimbo. Ndio maana hata muda ungeenda vipi lazima tutaimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada yoyote inatakiwa itangulie na nyimbo. Nyimbo zinaruhusu na kuwavuta malaika wa Bwana kushuka, maana wanasikia utukufu, na nyimbo zinazozungumzwa zote hapa za kumsifu nani? Mungu. Ibada yote lazima iwe na nyimbo, na ibada yote lazima iwe na maombi, maana maombi ndiyo njia pekee tunawasiliana na Mungu. Nikwambie, hata kwenye mizimu wana nyimbo zao. Hujawahi kusikia nyimbo za wachawi wanaimba eh? Nyimbo za wachawi zipo. Hata kwenye ibada za sanamu kuna nyimbo. Hata katika ibada za sanamu au ibada za umizimu za miungu ile kuna maombi. Lakini vile vile kuna matoleo, yani sadaka zipo. Hata shetani anahitaji sadaka. That's why people, watu wamekwenda mbali mpaka wanatoa kafara, sadaka ya damu. Yaani kafara ile ni sadaka ya nini? Ya damu inatolewa. Mungu anahitaji tumtolee sadaka. Ndio maana anasema tunamuibia, ila sisi tunadai hatufanyi nini? Hatumuibii. Kama sijatoa zaka na sadaka, sijakamilisha kipengele muhimu katika nini? Nafsi yangu ilishuhudie sijatoa kwa sababu nimekoswa, lakini kama nimepata na sijatoa, sijakamilisha ibada. Maana hicho ni kipengele cha muhimu katika nini? Yaweza kuwa mimi ni mwimbaji na nalizika na uimbaji. It's not enough. That's not about worshiping. Tunahitaji ibada ikamilike katika vipengele vyote. Nitaimba, nitaomba, nitatoa na nitasikiliza sauti ya Mungu kupitia maandiko matakatifu. Hivyo ndio vipengele vikuu vya ibada. Sikiliza, hata katika ibada za mizimu kuna hotuba. Hata katika ibada za sanamu kuna hotuba. Hata katika ibada za miungu kuna hotuba. Kwa hivi vipengele ni muhimu katika ibada. Ila sasa cha kushangaza au cha msingi unachotakiwa kutambua, unaimba nyimbo ya kumtukuza nani, unamtolea nani, unamuomba nani, na unasikiliza sauti ya nani? Wewe unayeabudu. Katika hivi vipengele ukiona kuna somewhere is wrong, that's not, hiyo sio ibada ya Mungu. Hiyo sio ibada ya Mungu. Inahitajika tumuombe Mungu, tumwimbie Mungu, tuisikie sauti yake na tumtolee Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Wito wa leo sihitaji kwenda mambo mengi sana kwa sababu ibada hizi tunakuwa nazo zipo nyingi. Inawezekana rafiki yako, inawezekana ndugu yako anaathiriwa na ibada mojawapo. Kwa kujua au kutokujua, leo tutambue ya kwamba ibada impendezayo Mungu imeambatana vipengele hivyo, na ni ile inayoongoza kumtii na kumheshimu nani? Mungu. Mungu anasema kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nini? Yaani huo ndio wito wa leo. Nenda ukitambua tunapaswa kumsujudia Mungu, tunapaswa kumwabudu Mungu, tunapaswa kumnyenyekea Mungu, maana saa ya hukumu imekaribia. Tutahukumiwa katika ibada zetu. Tulikuwa tunazifanya vipi? Kama tulikuwa tunafanya mzaha katika ibada, ndugu yangu nikwambia kwamba tutabaki kusikia historia tu kwamba kulikuwa na ufalme wa mbingu, na hijara yetu itafutika pasipokuwa na taarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitamani niwe na shuhuda nyingi za kuzungumzia katika hizi ibada, lakini muda wetu hautoshi. Ila kwa kusema haya, tambua ya kwamba hakuna lugha itakayotumika kuelezea. Yaani neno la Mungu ni agizo. Neno la Mungu limeandikwa. Neno la Mungu limesemwa na kila mtu anayeagizwa na Mungu. Kazi kubwa ni mimi na wewe kusikia na kutenda. Basi tukamwabudu Mungu kwa mali zetu, sawa? Tukamwabudu Mungu kwa akili zetu, tukamwabudu Mungu kwa matendo yetu, tukamwabudu Mungu kwa maneno yetu, na hata mahusiano yetu yakamheshimu Mungu. Alijaribu kuuliza swali kwamba kuna kautaratibu. Utaratibu wa mahusiano upo, ila kila mtu anajitengenezea utaratibu wake, ila upo kama mahusiano yako yanaenda katika taratibu ya kumpendeza nani? Yapo. Mungu natubariki sana. Naona watu tunasikiliza kwa umakini, lakini haitasaidia kama nitasikiliza alafu mwisho wa siku nisichukue hatua. Inawezekana kuna watu ambao wanaendelea kusikia kitu tofauti. Sikiliza, maamuzi ya kufanya katika hotuba aina yoyote inayomhusu Kristo huwa ni kujitoa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kujitoa kwa nani? Kwa Kristo. Hayo ndio maamuzi sahihi. Maamuzi ya kusema nikitoka hapa naanza leo, hayo sio maamuzi. Maana kila tunapopanga huwa hatutimizi. Tunapanga, shetani anapanga. Yaani sikiliza, kuna kitu kimoja naomba nikisema ni cha mwisho afu tutasimama. Huwa mwanadamu anaandama na vitu vikuu vitatu. Kuna mpango wa Mungu juu ya mwanadamu, na kuna mpango wa shetani juu ya mwanadamu, na kuna mpango wa mwanadamu juu yake mwenyewe. Hivyo unaelewa hiyo mipango aina tatu, eh? Yaani hapo unaishi under devil's plan, kuna under God's plan na kuna your own plans. Sasa bahati mbaya ukitembea katika plani ya shetani, you are lost total. Na bahati nzuri ukitembea katika mpango wa Mungu, ndio utakaoshabiana na mpango wako kutimiza malengo ya kurithi ufalme wa mbinguni. Kwa bahati mbaya watu tumekuwa tukihusianisha mipango yetu na ya shetani. Tumeshindwa kutembea katika mpango wa Mungu na mpango yetu. Maana mpango wangu na wa Mungu vitakuwa sawa kwa sababu kila atakachokipanga nitamhusisha nani? Mungu. Lakini pia mpango wangu utakuwa sawa na Ibilisi kama kila atakachokipanga atamhusisha nani? Ibilisi. Kwa hiyo mipango mitatu. Angalia malengo yako yote yamelai upande gani, na ndio ibada zako zinapoelekea. Mungu natubariki sana. Tusimame tuweze kuomba, tuweze kumshukuru Mungu na tumuombe Mungu atusaidie. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na wito wa pekee sana. Naomba tukawasii watu waje, maana ndipo ambapo tunaendelea kuisikia sauti ya Mungu. Na kama kuna mtu anawiwa kwamba anatamani kufanya kazi na Kristo, kuanzia wiki ijayo kutakuwa na wito wa kipekee sana. Hebu usipange kukosa, usikubali rafiki yako akakosa wito huu, maana sauti ya Mungu inazungumza. Aliyeko hapa anaisikia yeye huko huko aliko, na mpokee Kristo aweze kutenda badiliko katika maisha yake. Na usiishie kusikia tu na kuondoka, bali tukabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati tunakwenda kuomba, jitathmini.
Kitu gani umekipa heshima sana kuliko Mungu? Ni mavazi? Ni rafiki? Ni fedha? Aidha ni mahusiano, mchumba wako labda, wazazi, masomo. Kitu ulichokipa thamani kuliko Mungu ni kipi? Mungu kwanza. Lakini kipi ambacho wewe kinaweza kikachukua nafasi ya ibada yako, badala ya ibada yako na Mungu kikachukua ile nafasi, ni kitu gani? Na ukikifikiria hicho ndicho maombi ya leo, mwambie tu Mungu, hiki sasa nataka kibadilike, nikutizame wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba ushindi kutoka kwa Mungu dhidi ya hicho kitu. Haleluya. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu muumbaji wa mbingu na nchi, asante kwa sababu jioni ya leo umetufundisha juu ya ibada na kutuonesha utofauti wa kuabudu wewe na utofauti wa kuabudu vitu vingine. Wewe unasikia na kujibu papo kwa papo. Wewe unasikia na kujibu unavyotaka. Wewe unasikia na kutenda mapenzi yako yakatimizwa wakati wote ufikiriao. Bwana, kipo kitu ambacho maishani mwangu nimekipa nafasi kuliko wewe. Ninahitaji ushindi dhidi ya kitu hicho. Naomba ukatushindie kundi hili lote. Kila mmoja wetu analo analolililia, limechukua nafasi yako katika maisha yake. Yesu Kristo, jioni ya leo tunahitaji badiliko la pekee. Bwana tusaidie. Na sasa tunapotoka, tunaomba usitupungukie. Tuandae kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hatuhitaji tena kuabudu sanamu, hatuhitaji tena kuabudu mizimu. Na kama kuna chale tuliweza kuzipokea, zikafe nguvu kuanzia sasa, na matumaini kwake tunayavunja katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukakutumaini wewe, tukakutegemee wewe, tukakutumaini katika kila jambo, katika ulinzi na hata katika mwongozo wa maisha yetu. Yesu Kristo, tawala maisha yetu, maana sasa tuko tayari kwa ajili ya kukutumikia. Kundi hili lote likabidhi mikononi mwako. Tunaomba Bwana utuwezeshe kuiona nuru ya asubuhi, ili tuje kwa ajili ya kukuabudu katika ibada yako takatifu ya Sabato, na sauti yako kila inaponena ikabalete badiliko katika maisha yetu. Tuandae kwa ajili ya ufalme wa milele, maana tunatamani kwenda kukusifu na kuishi maisha yenye furaha. Tumechoshwa na maisha ya taabu katika dunia hii. Yesu Kristo, yupo mtu wa pekee katika moyo wake. Yeye anaisikia sauti hii, yuko katika chumba chake, yupo katika mahali fulani ametulia, anawiwa kujitoa kwa ajili yako. Ninakusihi mtie nguvu kuanzia sasa. Roho Mtakatifu akaendelee kusema naye, na siku moja kamdhihirishe kama mtumishi wako mbele ya umati wa watu wote. Asante Yesu kwa kuwa unatupenda, nasi twajikabidhi mikononi mwako tukiomba na kuamini kupitia jina la Yesu, amina. Mungu awabariki sana.